Kaskazini Pemba oye! Muungano oye! Nawashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, mama yetu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa maofisa wadhamini, Mheshimiwa mwakilishi wa makamu wa pili, waheshimiwa wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama, ndugu zangu wananchi wote, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mheshimiwa mgeni rasmi, naendelea kwanza kutoa shukurani. Nashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tukakutana hapa kwa shughuli hii ya umoja, na shughuli imesimamiwa na wewe. Mwenyezi Mungu atakusaidia. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu zangu wote kwa jumla, kwanza mimi nataka niunge mkono zile mada zote zilizotolewa katika kikao hichi, na niwashukuru sana watoa mada. Nilikuwa na wasiwasi na JB, mzee ataweza kutupa mambo hapa, lakini wallahi namshukuru kabisa kabisa. Na kwangu mimi leo umeweka rekodi, usije ukashangaa kwamba nakutangaza Dodoma. Kwa hivyo Mungu atakusaidia. Mada tumezifahamu na nina hakika sote tuliomo tumezielewa. Mimi nilikuwa meza kuu nikitizama sana huko, lakini hakuna aliyesizia. Kila mmoja alikuwa makini anahifadhi mada zilizotolewa na waongozaji wetu wa siku hii ya leo. Nataka niseme kwamba muungano huu una aina mbili katika kuoneka kwake. Wako watu waliouona ndio wakina sie tuliokuwa umri umekwenda, siku ile ulipoanzishwa tulikuwa hai, lakini kuna watu hawakuona, wanausikia tu, ama kwenye vyombo au kwenye maandishi au kwenye vikao kama hivi. Ombi langu kwa sote kwa jumla, tuunge mkono muungano huu. Una faida kubwa. Mimi nimepata mambo mawili pale kwetu. Mimi ni mzaliwa wa Kisiwani kwa Binti Abedi, wilaya hii ya Wete. Kwa bahati nzuri, Mama Samia alipokuwa mdogo, ambaye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, alikuja pale pamoja na baba yake. Baba kwa mwalimu akafundisha pale Piki, na mimi ni miongoni mtu niliyempokea yule mama. Kakaa mpaka muda chini ya miaka 3 kakaa pale. Sasa alipopata huu rais, wale wanakijiji wa Kisiwani kwa Binti Abedi tukasema, jamani, mtu tuliyemlea Mwenyezi Mungu amemfanya kiongozi wetu, hebu tutafuteni dua. Tukakubaliana msikitini pale kwamba tusome dua. Tukatoa taarifa hapa, lakini pia tukaomba kule, basi tupate angalau mwakilishi wake mmoja aje atushuhudie kwamba ni dua, si akafikiri kuna mengine. Kwa bahati akaja kijana mmoja pale, tukafanya naye dua. Tulipomaliza pale, yule kijana akauliza, jamani, tumemaliza dua na furahi sana, imekwenda vizuri na kushukuru mwenyekiti, lakini kuna changamoto gani hapa? Wakamwambia tuna changamoto mbili. Kwanza, hapa msikitini maji yetu yana matatizo, zawa siku hatupa siku hatupi, sasa tunapata shida. Pili, nafasi wanaosalia kina mama na huku kuna tarawehe, hii kidogo si mzuri, yahitaji itengenezwe. Yule kijana akasema basi mimi nitaanza kushughulikia ile la kwanza. Tukatoka baada ya siku 4, kwanza siku ya pili yake walikuja mafundi wa uchimbaji wa kisima. Tumzungumza jana asubuhi, mafundi tayari. Mafundi wakaingia kazini kwa muda wa siku 3, kisima tayari, maji tayari, mabomba yanaandaliwa kupachikwa. Wenzetu walioko ziwani katika kipindi hichi kaskazi mwisho mwisho, wengine walikuwa wanakuja kuchukua maji hayo pale kisiwani. Hiyo ni faida ya muungano.
Tunaifahamu vizuri sana. Kama si muungano tungalicheza cha msewe kidogo, lakini tumeiona. Faida ya pili, jana alikuwa na kijana mmoja Patina anaitwa Omar Halifa, wengi mnamjua. Huyo Omar kule ikifika sikukuu ilikuwa anakuja nyumbani, mzee kidogo leo mambo si mazuri, tukaenda mbio kwa kumkamilishia. Sasa safari hii sikumuona. Jana nikamwendea pale, bwana Omar, vipi, mbona safari hii hukuja? Akaniambia, shemini, nijifanye ni muungano umenisaidia. Hayo mkusaidia nini? Anaambia hii barabara kutoka Maili Tano mpaka sasa imfika hapa Mzambarauni, yenda Wete. Baada ya wiki moja kuingia mwezi wa Ramadhani, Wizara ya Mawasiliano imetuletea taarifa twende benki. Ndipo kwenda mimi nilichokipewa nitafuta polo kutia kuja nyumbani. Na mwenyekiti, nataka nikwambie kama si barabara hii na mambo hayo, mimi ningaliathirika Ramadhani mwaka huu, lakini wallahi siji kwako wala sendi kwengine, kebe na watu wengine nawakaribisha nyumbani kwangu. Sasa kuanzia Maili Tano mpaka Mzambarauni, wananchi wetu wamefika sana kwenye barabara na sikukuu imekuwa mzuri sana kwao. Hii ni faida ya muungano, naongezea mambo yaliyokuwa yamepungua. Kwa hivyo mama, nakushukuru sana. Lakini langu la mwisho ni kumshukuru mwenyekiti mwenzangu. Wajua kazi yetu sisi ni kutafutana. Huyu yu wapi, huyu yu wapi, maana ndio uchumi tuliopewa na taifa. Sasa uchumi tupo tu atafute wananchi tupate serikali. Mimi namshukuru mwenzangu, kumbe yeye yu tayari yule kwenda mie tukazungumza. Nimemsikia hapa, yeye ni mwenyekiti wa TC, lakini haoni vibaya kuja akazungumza na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa, nitakuita katika kamati yangu ya siasa tuje tuzungumze uchaguzi wa jimbo la Mtambwe tutakaofanya kesho kutwa. Waheshimiwa, tumo katika furaha na tuliofanya mazuri, na hili ni agizo kwa taarifa niliyoona mimi, ni agizo la lilitolewa na waziri mkuu alipokutana na wakuu wa mikoa kule kupitia mama, kama hizi sherehe mwaka huu zifanyike kimkoa. Naamini mama ana sababu maalum, pengine hivi tutazungumza hapa iza kwa mama atutizama kule, lakini kila nikitizama namna tulipokuja na namna tuliposhereheka namna tulipovaa, kwenda tukatokea namba 1. Mungu atusaidie. Baada ya maelezo hayo, nimwachie mama atupe hotuba yake ili tukashiriki sisi. Oh yeah.